Haya, unajua mademu wengine mnasinya na mnakasirisha kwa kweli. Yaani we ni dem mzuri, sikatai, umeumbwa ukaumbika, unapendeza na unajua vizuri background ya kwenu, unajua penye umetoka, eh? Ndio huyo umetoka tu hustle kidogo kwenda maybe Nairobi wapi, umepata visendi kidogo, umenunua kanguo ka 500, umependeza, hmm? Unapatana mtu mzuri huko nje mwenye mihela zake, eh? Mwenye akili zake, anakupenda, anakujali. Ndio huyo sasa imefika at a time anakuuliza sasa, my dear, nataka uexpress yourself penye umetoka, at least tujuane sasa vizuri. Ndo huyo umeanza unajua sisi kwetu ni matajiri sana, baba yangu ni askari ama sijui baba yangu ni pastor, sijui kwetu tumejenga, tuko na kila kitu, tuko na gari. Si useme tu ukweli, kama kwenu kuna shida ama kwenu kuna hivi na hivi, sema tu ukweli usaidie, kwa sababu huyo mtu mwenye unaambiwa ni mwenye mihela zake na amekuuliza kwa sababu kama atakusaidia atakusaidia. Lakini sasa ukijificha ficha tu oh, sijui nini nini, na ukienda kwenu hata choo peke yake hakuna. Sasa ya nini dada yangu? Ukipata mtu mwenye ako na mihela na anakupenda na anaweza taka kufanyia kila kitu yenye unahitaji, kuwa free, mwelezee, mwambie kila kitu, hata ikiwezekana umwambie twende utembelee wazazi wetu.